Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Horoya Athletic kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 7-0, ambapo Simba wameweza kushinda ushindi mzito, ushindi mnene, ambapo ushindi huu umeweza kuifanya klabu hii kuweza kusonga mbele hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine Simba waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 10 kupitia kwa Clatous Chota Chama akipiga faulo safi, na bao la pili la klabu ya soka ya Simba Sports Club limeweza kufungwa dakika ya 32 kupitia kwa Jean Baleke, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa dakika ya 36 kupitia kwa Clatous Chota Chama kwa mkwaju wa penati, na bao la nne la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa dakika ya 54 kupitia kwa Sadio Kanouté akipiga cross safi, yani aliweza kuzungusha mpira vizuri na kuweza kuiandikia Simba bao la nne. Na bao la tano la Simba limeweza kufungwa dakika ya 64 kupitia kwa Jean Baleke Oto, na bao la sita la klabu ya soka ya Simba limefungwa na Clatous Chota Chama dakika ya 70 akipokea pasi safi kutoka kwa Pape Sakho na akaweza kuscore bao lake la tatu, na ni bao la tano katika michuano hii ambapo Chama ameweza kufunga hat-trick siku ya leo. Na kwa upande mwingine bao la saba la Simba limefungwa dakika ya 87 kupitia kwa Sadio Kanouté AK Putini akipokea pasi safi kutoka kwa Shomari Salum Kapombe Shomizawei, na Simba wameweza kuiangamiza klabu ya soka ya Horoya bao 7-0. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa Simba, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment nani anastahili kuwa man of the match katika mchezo huu. Je, ni Chama ambaye ameweza kufunga magoli matatu na kutoa assist moja, ama ni Sadio Kanouté ambaye ameweza kufunga magoli mawili, ama ni mchezaji Jean Baleke ambaye ameweza kuscore goli mbili? Hebu nenda eneo la comment, nani anayestahili kuwa man of the match katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Horoya. Ifahamike mara baada ya mchezo huu kukamilika, kwa sasa klabu ya soka ya Simba kunako msimamo wa kundi C, basi anayeongoza ni Raja Casablanca akiwa amecheza mechi 5, ameshinda mechi 4 na kuweza kudraw mchezo wake wa leo dhidi ya Vipers. Kwa hiyo tunaona ana alama 13, lakini Simba yuko nafasi ya pili akiwa amecheza mechi 5, ameshinda mechi 3, amepoteza mechi 2. Simba amefunga goli 9 na kuruhusu goli 4. Simba ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, na nafasi ya tatu ni Horoya aliyecheza michezo mitano mwenye alama 4, na anayeburuza mkia ni Vipers akiwa amecheza michezo mitano akiwa na alama 2. Simba amefuzu mchezo huu akiwa na alama 9 na katika nafasi yake hiyo ya pili. Mchezo unaofuatia wa Simba watalazimika kusafiri kuelekea katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Raja Casablanca tarehe 31, huku wakiwa tayari wamefuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Horoya kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 7-0 na kuweza kutinga hatua ya robo fainali kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mo Dewji ameweza kufunguka maneno mazito kwa performance ambayo imeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Cha kwanza ameweza kuandika hivi: tunaandika historia Simba fantastic football, akimaanisha Simba wameweza kuandika historia tena ya kuweza kuingia robo fainali. Mo Dewji akaendelea kusema hivi: Simba yetu ni tamu, robo fainali tumefika, asanteni wana Simba. Huyo ni Mo Dewji, na kumalizia na kusema hivi: high quality ball Simba, I'm so happy today, watch from the USA. Huyu ni Mo Dewji, ambapo kwa upande mwingine kwa sasa yuko Marekani, aliweza kuitazama mechi ya klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao yake ya kijamii. Basi kwa upande mwingine, Modewji akiwa Marekani ameweza kuishuhudia Simba ikiandika historia nyingine ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na ameweza kupendezwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizi ambazo Modewji ameweza kushare nasi kuifurahia Simba kusonga robo fainali, kama mwana Simba umezipokea vipi taarifa za Simba kusonga robo fainali? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.